Mambo vipi? Mimi ni Frederick Bundala Skywalker. Hii hapa ni The Mkeka wa Mbao Show. Co-host wangu ni Eda. Tunazungumzia faida za mkeka wa mbao. Huu mkeka wa mbao vipi? Katika episode ya kwanza, kama ndo umejiunga sasa hivi katika hii series, basi tumezungumzia mkeka wa mbao ni kitu gani. Kwa hiyo kwenye playlist hapa SNS tafuta sehemu ambayo imeandikwa mkeka wa mbao, utapata show zote za The Mkeka wa Mbao Show. Eda, tunaendelea kuziangalia faida za mkeka wa mbao.
Yes. Mkeka wa mbao, yes.
Tuko katika faida ya tano. Ipi hiyo?
Faida ya tano ni nafuu. Mkeka ambao ni rahisi na ni nafuu kwa kila Mtanzania. Kwa nasema hivyo wengi wanajiuliza, mbona mkeka ni mzuri kama tulivyosema, faida kibao eh? Una uko very amazing. Jinsi utakuwa ni bei sana kwa ajili ya watu eh?
Watu wanaogopa, kumbe wala.
Mpaka mtu akwambia mambo ya kizungu bwana haya ama you know. Lakini trust me, mkeka ambao ni rahisi kwa kila Mtanzania. Kwa nini nasema ni rahisi kwa kila Mtanzania? Utachukua mfano umejenga, let's take an example, umejenga nyumba.
Yeah.
Unapotaka kuweka floor nyingine ile lazima uwe na simenti, uwe na mchanga, uwe sijui na maji, vitu kibao. Na tunajua kabisa sasa hivi sometimes unakuta gharama za ujenzi hazieleweki, yani simenti leo inakuwa shilingi kadhaa, kesho shilingi kadhaa, lakini mkeka ambao unahitaji gundi tu umemaliza. Yaani unaponunua mkeka ambao unanunua na gundi umemaliza, unaweka mkeka ambao moja kwa moja. Kwa hiyo umeruka simenti, umeruka mchanga, umeruka na muda. Unajua watu hawajui muda ni mali eh?
Yeah.
Sisi unaweza kuweka karibia nyumba nzima siku 2 umemaliza.
Ah.
Trust me, yes. Siku 2 umemaliza nyumba nzima yenye vyumba vinne na sebule na kila kitu. Lakini floor nyingine utachukua karibia siku 5 6, inategemea na mafundi zaidi ya watano mpaka ikauke.
Lakini mpaka usubiri ikauke tena.
Kwa unajikuta ule muda wako wa kuzalisha unaendelea kukaa site na kusimamia ile project yako. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mkeka ambao ni nafuu kwa kila Mtanzania. Kwa mimi naamini, na ndio maana kwenye zile faida zetu tulisema uwe una nyumba hujajenga, whatever whatever, mkeka ambao unakufaa.
Katika faida ya kwanza tulizungumza kwamba unahamishika. Kwa hiyo usifikiri kwamba nitamwekea mwenye nyumba atapata faida.
Yes.
Ukihama una hama nao, au sio?
Hama nao. Yes.
Sawa. So mchakato wa kupata ukoje kwa mtu ambaye yuko hapa Dar es Salaam na mikoani vile vile?
Okay, kwa Dar es Salaam unaweza ukatembelea matawi yetu. Tuko Kawe Mwai Kibaki Road ama Mbezi kwa Zee, na ndio jina maarufu sana, lakini pia tuko Madale.
Yeah.
Madale Goba, sehemu zinazojengeka sana kule, kwa pia tumeweka branch yetu. Lakini pia hata KARIAKOO, by the way, nilisahau kuizungumzia.
Ah, KARIAKOO mko pia?
Hata KARIAKOO ukifika pale China Plaza opposite pale utakutana na mkeka wa mbao. Lakini pia unaweza ukapiga namba zetu ni 0747753566, utapata huduma ya mkeka wa mbao.
Fanya hivyo tafadhali, kupendezesha nyumba yako, au sio? Kupendezesha ofisi yako, saloon, stationery, studio na sehemu mbalimbali. Mkeka wa Mbao ndo jibu la mambo yote. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na co-host wangu hapa Eda. Tuna sign up, lakini tuna sign out. Tunakuja tena katika faida nyingine ya sita. Si zipo zinaendelea ama zimeisha?
Za kutosha bado.
Zipo za kutosha. So tufuate katika episode inayofuata.